Kwa leseni ya mamoja juu ya 10. Tenths. Hii inaweza kuwa ni hii, inaweza kaa hivi, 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 hivi. 7, 8, 9, 10. Inaweza kuwa moja hizi. Mamoja juu ya 10. Aya, hapa tuseme kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tuseme kuna hiyo. Alafu hii imewekwa kivuli. One part out of 10 is shaded. Kuna moja iko na kivuli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuna sehemu 10. Moja kwa hizo 10 imewekwa kivuli. Kwa hivyo utasema hii inakaaje? Itakaa ni 1 juu ya 10. Sasa andika, tunaambiwa tuandike, andika namba sehemu. Alafu andika kwa na desimali. Desimali, desimali, decimal. Desimali. Kwa hivyo itakaaje? Desimali itakuwa 0.1. 0.1. Nukta. Hii inajulikana kama nukta. Nukta kwa Kiswahili. Tuchore ingine. Hivyo. Alafu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, itakuwa ni 10. Sijaichora vizuri. Acha tuimalizie hapa. Sasa hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuna tuseme kuna 1, 2, 3, 4, 5. Hii itakuwa 5 juu ya 10. Desimali itakuwa nini? Itakuwa 0.5. Hapa tumeambiwa andika 6 juu ya 10 kwa desimali na namba sehemu, 4 juu ya 10, 3 juu ya 10, alafu hapa tuna ni 9 juu ya 10. Andika hizi kwa namba sehemu na desimali. Kama ishaandikwa kwa namba sehemu, andika desimali pekee. Kwa namba sehemu itaandikwa aje? 6 juu ya 10. Desimali itakuwa 0.6. Hapa itakuwa 0.4, 0.3. 9 juu ya 10 ni itakuwa ni 0.9. Tuendelee. Hapa kuna 6, kuna 8. Andika namba sehemu. Itakuwa 7 juu ya 10, itakuwa 2 juu ya 10, na hapa 8 juu ya 10. Hapa tunaambiwa Hodha. Hodha ni jina la mtu. Hodha alitengeneza mandazi 10. Alitengeneza mandazi 10. Akikula 4 kwa hizo 10. Kwa hizo 10. Alikula, tuseme alikula. Alikula 4 kwa hizo 10. Andika namba sehemu na desimali. Na desimali. Alikula 4 kwa hizo 10. Kwa hivyo 4 kwa hizo 10. Ukiandika desimali Itakuwa 0.4. Kwa hivyo alikula maandazi 0.4. Malkia, Malkia ni jina la mtu. Malkia alikuwa na chupa 7 za maji. Wamchana ni jina ya mtu, ni jina la mtu. Wamchana alikuwa na chupa 3 za maji. Andika namba sehemu na desimali, au tunazo ya chupa za Wamchana kwa jumla. Wote wako na ngapi? Wako na 7 ongeza 3. Kuna chupa 7 za Malkia. Malkia. Hapa kuna chupa 3. Chupa 3 anaitwa Wamchana. Wamchana kuna chupa 3. 7 ongeza 3 kutakuwa na chupa 10 kwa jumla. Aya, Wamchana ako na ngapi kwa jumla akiwa pekee? Atakuwa na 3 kwa hizo 10. Kwa hivyo jibu ni 3 kwa 10 au tusema chupa. Wanafunzi 9 wako na mifuko nyeusi kwa darasa ya watu 10. Aya, hapa tunafaa kuandika nini? Andika namba, sehemu na desimali. Namba sehemu ni naye desimali tunaweza sema wako na mifuko nyeusi. Cha leseni imeishia hapo. Asanteni.